Twende. Mabibi na mabwana, watoto wa kibokoyawachawi, maisha yanaendelea. Sikiliza, mimi siombei watu bure. Maombi ya bure unaweza ombewa na wazazi wako. Ukija kutafuta miujiza kwangu, kuja na pesa, na hilo halina mjadala. Sasa kabla hujakasirika waanze kuandika comment za ajabu ajabu, kumbuka nyumba ya baba yako imetoboka, nenda kaijenge kwanza, alafu uje tuanze
Na siku zote siku zote matusi hawezi kushika dola.
Sasa bwana, hata we mwenyewe inauma eh?
Unaona tukana mtu anashika dola.
Bado niko na ninyi. Waambie wakuje huku.
Hey, usiende mbali na mimi oh, Baba ye, usiende mbali na mimi, umenitoa kule mbali na ndiye yeye, ni wewe umenileta hapa, ni mwamini nani zaidi yako, ni mwamini nani zaidi yako, Domini mwamini nani kama si wewe? Kweli yote ni kweli, ni ukweli Baba, ni kweli Baba, ni kweli Bwana wangu we. Ende mbali na mimi oh, Baba ye, usiende mbali na mimi, umenitoa kule mbali na ndiye yeye, ni wewe umenileta hapa, ni mwamini nani zaidi yako, ni mwamini nani zaidi yako, Domini mwamini nani kama si wewe?
Hivi unajua kwamba hata Biblia hii tunaisoma, hii Biblia unaisoma, unajua imefanyiwa mabadiliko zaidi ya 1000. Hapakuwa na uhifadhi mzuri wa document. Hivi unajua kwamba zingine ziliokotwa imekatika hivi, kipande kimeungua hivi. Kwa hiyo tunachokisoma ni maneno watu wameandika, wanagesi kuchukua hili na hili na hili, wanajaribu kuunganisha. Leo hii tumeshika sisi tunasoma, mtu anakuambia hafuati Biblia. Ipi? Ipi? Which one are you talking about? Miaka imeenda imeenda, alafu baadaye Biblia ilipotea ikafichwa na Roman Empire kwa miaka 600. Jamani, hebu tuulizeni sie tuliosoma hivi vitu jamani. Unajua hatuongei kila kitu. Hatuongei kila kitu. Tunaongea vitu vichache, tunasoma vingi, tunaongea vitu vichache. Kuna vingine tukiongea hapa mtu unaharibu na imani yake hapo hapo. Unaivuruga, alafu wewe unasimama kwenye imani. Kisha yeye unamtoa nje. Kwa hiyo tuongee vitu ambavyo ni sensible. Mtu anakuambia, oh, hafuati Biblia. Ipi? Wewe uliona Biblia wakati inaandikwa uliiona? Biblia ime